Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz hapa kwa Priscilla. Baada ya Priscilla bwana kuwa ameposti video akiwa anacheza na kuimba wimbo wa Lollipop wa kwake Zuchu kamshirikisha Yemi Alade, ambako Priscilla amekuja na kuandika kwamba "Lollipop is definitely my favorite song from Peace and Love album." By the way, sio Peace and Love, ni Peace and Money album. Sasa Diamond Platnumz hapa amekuja na kucomment baada ya kuwa pia Zuchu amependa sana hii video na watu wengi wakasema Priscilla sasa ameshakuwa Mtanzania kwa sababu kama unakijua mpaka na kuimba nyimbo za Kiswahili kidogo inaonyesha jinsi gani ambavyo ametokea kuwapenda na kuipenda nchi ya Tanzania. Zuchu amekuja na kucomment na kusema kwamba "You are a Tanzanian now", kwamba Priscilla bwana kwa sasa ni Mtanzania kabisa, na Priscilla akaja akamjibu 100%. Diamond pia amekuja na kumtagi hapa JUX akasema kwamba chukua maua yako kaka. Chukua maua yako mwalimu wa lugha. Anasema kwamba Kiswahili mpaka anaimba kabisa ise. So huyu hapa anasema Diamond anamsifia Juma JUX kwamba achukue maua yake kwa sababu yeye ndo mwalimu wa lugha kwa Priscilla, na sasa ndo hivyo Priscilla ameimprove mpaka anajua na kuimba kabisa. Kwa sababu kwamba you are right Diamond, kwa sababu kwamba hatari ise, kwa sababu kwamba Diamond na wewe kachukue hata Uche Montana huko Nigeria, sio hicho kituko chako licho nacho. Yakasema kwamba oya jamaa, nimecheka sana ise. Kwa sababu kwamba anasema kwamba shida anaonekana mnyonge mnyonge, amchukue Destiny Etiko. Huyu akaja akasema pia kwamba atafuta pesa wewe. Anasema kwamba uchukue hao wenye unawatafutia wenzako. Akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bwana mimi sitaki. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kile kituko chako kizuchu. Anasema kwamba wewe kile kituko chako je? Anasema kizuchu bora hata ni kizuri. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema alia watu wakisema you got mad but kwa Zuchu you feel okay. By the way, huyu hapa anamwambia kwamba watu wakimsema Alia, watu wa Alia wanakuwa kama vichaa, lakini kwa Zuchu wanafurahi kweli kweli akikashfiwa. Mtakufa vibaya nyie. Even Kenny alikula akapita. Anasema kwamba put that energy kumtafutia your favorite man. Huyu akaja akasema kwamba Uche Montana hamuwezi. Kwa sababu kwamba Shine ni mrembo lakini yuko na mtu. Mimi na sapoti Uche Montana maana anapendwa sana Nigeria, ataboost kazi zake Nigeria. Kwa sababu kwamba Diamond bado wewe tu nenda kwa Uche Montana mtoto mrembo, kisha anapendwa vibaya sana Nigeria, atakusaidia kwa kazi zako, mtoto kraski sana yule. Sasa kwamba mtakufa vibaya nyie kwa wivu na kutafutia watu wanawake. Kwa sababu kwamba kwa Alia it wasn't fun, but kwa Zuchu is fun. Anasema you did respond when people dragged her or should we start the game? Yakasema pia kwamba if you like commenting on Zuchu's post and nothing positive, so relax or it can turn other way. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli Diamond atoke na Uche Montana kwa sababu huyo ndo kidogo anawezana. Huyu akaja akasema always on point Priscilla, kwa sababu kwamba wifi yake tunakupenda sana karembo ketu. Anasema kwamba tunakukubali sana support ambayo unatuonesha, kwa sababu kwamba too lovely those legs. Huyu akasema pia kwamba Tanzania mko wapi jamani, shemeji tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba tupo na tunampenda, kwa sababu kwamba tupo wifi tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba wifi tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba kabisa yani, mimi naomba kama kesho JUX amuoe. Huyu akaja akasema pia kwamba Misi Mkambala. Huyu akaja akasema kwamba our Ray Ojo, kwa sababu kwamba Boss Ray Ojo. Huyu akaja akasema pia kwamba the skin is giving. Anasema kwamba your divorce is near. Anasema kwamba you will get it. Akasema pia kwamba you are too hot girl. Akasema pia kwamba sending you hugs from Tanzania.
Kwa sababu kwamba oh, anasema if you are happy with our Priscilla then better. Finally Nigerians will now understand the joy in listening to Tanzania music. Kwa sababu kwamba definitely JUX won the life. Anasema kwamba wanangu, msiogope kuchagua hata iwe mara 100. Anasema kwamba hadi upate wa kufanana naye na anayekufaa. Anasema kwamba msing'ang'anie pisi ni uzembe. Yakasa kwamba umepiga kwenye mshono mwanangu. Kwa sababu kwamba wifi mwalimu wa Kiswahili aongezewe mshahara, kazi nzuri sana. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba you are right. Kwa sababu kwamba mbona kama anaimba uongo. Kwa sababu kwamba no sweet, sio kuimba tu, hata kuongea anaongea Kiswahili na unamuelewa japo sio sana. Anasema kwamba ila after one month atakuwa anajua kabisa. Kwa sababu kwamba pipi na hasong, akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba nataka nisikie akiimba mwenyewe. Na huyu akaja akasema wewe naye. Kwa sababu kwamba tusikie Kiswahili cha Nigeria maana ni kichekesho. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu mzuri, ana kipaji kinachowaumiza watu, yuko na Diamond Platnumz tu. Anasema ndo hapo na kwamba na wakikinganisha na maeksi wa Mondi waliokufa, wana makalio na sura feki, ndo maana. By the way usijua maandika lugha gani. Diamond na JUX muishi sana ise. Mmefanya wadada sasa wapunguze kwenda Uturuki. Anasema kwamba wanajikubali wenyewe. Anasema make nyie ndo kila kitu, mnachagua virembo vyenu vyepesi. Anasema kwamba na vilaini. Sasa kwamba huyo ndo wifi yetu sasa. Tutakufa kwa ajili yake. Lazima wewe na Zuchu muolewe na muolewe 2025.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.